Kuna Gen Z.
Hapa niko na Gen Z mwenye ambaye amekuwa katika eneo hilo la Chokaa, ningependa aweze kuzungumza hapa.
Nani tulia wewe.
Bila shaka basi jitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Usilete hiyo umangoto nani oya oya.
Kwa majina naitwa John Afaba ama Afaba Afaba. Mimi kama mkazi wa Chokaa, maandamano si mbaya na pia si mzuri. Sisi tumekuwa tukizuia maandamano hapa kijiji yetu juu ya maharibifu ya mali na rasilimali ya mwananchi wa kawaida. Sisi tulikuwa nasema tunatuma tu statement moja. Hii statement tunatumia bwana rais. Rais, hii maandamano si lazima ikuwe ikiendelea. Wewe angalia rasilimali na angalia rasilimali ya mwananchi wa kawaida. Wale wako huko juu hawajui shida tunapitia hapa chini. Unaona? Sasa sisi tulikuwa nasema hii maandamano wacha watu juu hata tuwezi weka dialogue tukaelewana. Wacha tukae tu chini tusemee tutaandamana tena, lakini pia watu waangalie, si tumesimamisha maandamano tutaandamana tena ama namna gani? Ni hayo tu, sina mengi.
Kama wewe Gen Z sasa umeona kwamba maeneo yote kumekuwa na maandamano kuhusu vijana wa Gen Z, unaambiaje Gen Z wenzako wenye ambao wanakutazama hivi sasa?
Haya ona.
Mimi naambia Gen Z, watu waandamane, lakini maandamano ya amani. Watu wasiharibu mali ya umma, watu wasiharibu mali ya mtu, mtu asiibie mtu. Watu kama ni kuandamana waandamane maandamano ya amani. Na kama ni maandamano, wewe ng'ang'ana usiandamane mahali pale unaishi, mahali mama yako anauzia mboga yake. Wewe kimbia andamana town. Andamana CBD, usiandamane hapa, na ikuwe ni maandamano ya amani. Na mimi sina mengi ya kusema.